Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na mustakabali wa taifa na pia vile vile kilio cha taifa. Maanake kila Mkenya anaamini kwamba yeye ni nguzo muhimu sana katika nchi yetu hii ya Kenya, na kile ambacho kimeonekana katika majuma mawili ni kwamba sauti ya Mkenya ina nguvu zaidi panapokuwa na umoja na mshikamano. Na kile ambacho kipo ambacho kinazungumziwa na ndugu yangu Odanga Pesa hapa akisema kwamba kitendawili kipo ni kwamba yamefanywa machache, yanayotakana kufanywa ni mengi. Aliyofanya naona amefanya mengi, aliyefanyiwa naona ni machache, maanake orodha ni ndefu mno. Hapa kipi cha kufanyika? Kwa sababu kama umeweza kusikia tayari watu washaanza kusema kwamba yale makosa yaliyofanyika wakati wa nyuma kuhusiana na uteuzi wa wale ambao walikuwa watakana wawe mawaziri, kuna mambo mengi yalifanyika ya kiutani utani ambayo labda kimtazamo wao hayakufaa. Kwa sasa hivi ni kwamba wale ambao wanakwenda barabarani wanakuwa wanaandamana kila siku, wana matakwa yao, ambao wanasema tunataka hili na hili na hili. Upande wa serikali kuna machache umetekeleza, lakini wananchi wanasema haya pia lazima yatekelezwe. Mtihani mkubwa sana hapo.
Rashid, katika kutekeleza haswa katika haya matakwa, kuna yale ambayo tunasema kwamba lazima tuyaangalie ni yapi yanayoweza yakatekelezwa kwa sasa, yani sasa hivi, ni yapi ambayo yanaweza yakatekelezwa baadaye kidogo, halafu kuna yapi ambayo yanaweza yakatekelezwa hapo baadaye. Kitu muhimu kwamba ambayo lazima tuangalie ni kwamba kuwe na ile goodwill, kuwe na ile nia njema ya kutaka kutekeleza. Hili ni jambo la kwanza. Alafu pili ni kwamba kuwe na njia, roadmap mwafaka ambayo inaelezea na kuelekeza namna ya kuzitekeleza. Kwa sababu ni urongo, hatuwezi tukasema kwamba haya yote, orodha hizi zote za matakwa kama tunavyoziona zikija kila siku kwa mpigo kutoka kila upande, tukasema kwamba yote yatekelezwe kwa wakati mmoja, haitawezekana. Lazima tuyape muda na lazima tuyape njia na mtaala maalum namna gani tunataka yatekelezwe. Kuna yale ambayo tunataka yatekelezwe sasa hivi, kuna yale ambayo tunataka yatekelezwe baadaye kidogo, na yale ambayo yatakana yatekelezwe hapo baadaye zaidi. Kisha tukitengeza mtaala kama huu, ndipo sasa sisi kama wananchi tukae tukiangalia namna gani yanavyotekelezeka. Ikiwa
Na hapo ndo kuna mtihani, utaniruhusu nikukatize Sheikh Abu, kwa sababu kwa vijana ambao Gen Z ambao wamekwenda barabarani, kuzungumza kwao kwa rais ni kuzungumza naye ama kwa serikali, sio rais pekee, kwa serikali iliyo madarakani ni kuzungumza nao kupitia kilio chao katika mitandao ya kijamii, kilio chao barabarani, na wanataka rais awajibu kupitia mifumo hiyo. Tukilizungumza kwa mtandao, tukwenda barabarani, lakini sisi hatutakuja katika meza tuzungumze mtaala wa kwamba haya ni ya sasa, haya ni ya kesho kutwa, haya ni ya mwezi unaokuja, kwa sababu wanasema hichi kilio hakina aliyekishikilia, hichi kilio hakina sura, hichi kilio hakina mtu. Ikiwa uliweza kutusikiliza tukiwa barabarani na mitandaoni, haya mengine pia asikilize na uyafanyie kazi. Kwa hiyo huo mtindo ambao atakosema kwamba ni mtindo bora utapatikana vipi wakati Gen Z wanasema tutakuambia kwa mbinu zetu, tekeleza kwa zile nguvu za kikatiba ambazo uko nazo?
Rashid, maadamu sauti zimepazwa na hapa ndipo ninasema kwamba hata kwa vijana wetu wa Gen Z ni wakati sasa kubadilisha mtindo, kwa sababu sauti tayari wamezipaza na zimesikika tena kwa nguvu sana zile sauti. Na kama alivyosema mwenzangu ni kwamba zimesikika na wale wote ambao walihitajika kusikia. Kama ni kwa rais, kama ni viongozi, kama ni wabunge, kila mmoja ambaye alihitajika kusikia zile sauti imesikika. Sasa kitakachofuatia ni kitu gani? Kitakachofuatia ni kuangalia baada ya kusikika zile sauti, je, wale ambao ni wahusika watayatekeleza? Nafikiri hii ndio pahala ambapo mimi ninasema kwamba ni Imefikia nafasi ya kuweza kubadilisha mtindo, kwa sababu huwezi kaza tu siku zote ukakaza bila kujua siku gani ile kamba itakatika. Kwa hivyo lazima iko wakati wa kuikaza ile kamba na kuna wakati wa kuilegeza, ili uipe nafasi ya kuangalia yale matakwa yako yanatekelezeka au bado. Nafikiri hapo ndipo nilikuwa nasimama.
Naweza kuzungumza na Reverend. Nafikiri kuna swala moja ambalo limeweza kufanyika ni kwamba kumbuka wananchi waliipaza sauti mapema na serikali haikuweza kuwasikiliza mara moja. Yalifanyika ya kufanyika, wale wa mauti yakapatikana, hasara ikapatikana, ndio baadaye serikali ikaja ikaanza kuwasikiliza. Kile ambacho kipo kutoka kwa wananchi ni serikali kujenga imani kwa wananchi kwamba japo yale yaliyofanyika, lakini yale ambayo tunakusudia kuyafanya yatafanyika. Kuna wimbi la kutokuwa na imani kwamba haya ambayo tunayataka yatafanyika tukinyamaza.
Yeah.
Na hilo wimbi sijui litaondolewa vipi, kwamba watu wanaamini kwamba lazima tuongee ndio wafanyike, tukinyamaza tu hayatafanyika. Wewe umekuwa na fursa ya kufika Ikulu, umekuwa na fursa kutokana na rais. Nini ambacho unadhani rais anapaswa? Manake ni imani ndio idadi ya watu wengi hawana kuhusiana na yale ambao wanataka yafanye.
Jambo la kushangaza ni kwamba, na ni vizuri tuseme ukweli, ni kwamba ukiangalia rais kama mtu ana nia na nia yake ni nzuri, lakini tukubaliane, ana nia ya kutekeleza na kufanya nchi iwe nzuri kama ile tungependa tukukaa. Lakini ukweli ni kwamba, nianze mahali ndugu yangu alianza, na pia umesema hiyo jambo, ile shida tuko nayo sasa sio shida ya jana. Shida ambayo tuko nayo ya kwanza ni kupuuza mambo, ama Wakenya wakati mwingine ni wasomi, lakini katika usomi wanakuwa na utu kuliko kutumia usomi wao kutekeleza mambo. Kuna mambo mawili nimesema hapa, nikasema kwamba jambo la kwanza, hii shida inatokea sababu ya kukataa Agenda 4 ya Kofi Annan, ambaye alisema tufanye na tuweke mikakati mahali tuangalie vijana, hatukufanya. Tukaja Constitution 2010 tukatokea na chapter 6 tukaikataa. Sasa kutoka hapo Wakenya wanafanya mambo ya kwa uwerevu na katika style moja ambao wanataka na njia moja ambao wanataka mapenzi yao yatekelezwe watu tofauti. Sasa hapa ndio imetuleta mpaka mahali tuko. Na sasa mahali tuko, sababu rais ana nia nzuri, ningependa hivi, ningependekeza hivi. Huu mto tukosa kuchunga itatumeza wote. Sababu wote tulitambua ya kwamba hapa kuna shida na ikakubaliwa. Ni kama ukuwa na ile inaitwa granary ama store ya chakula. Ukuwa na ile store ya chakula, kuna chakula, na asubuhi mwamuke mjua kwamba hapa ndani ya store kuna panya. Amwezi amuka asubuhi mweke moto mchome store yote ianguke. Mtatafuta vile mtatoa panya. Wakenya walikubali ya kwamba ndani ya store yetu ya chakula kuna nini? Kuna panya inakula. Na tukasema tutaanza kutoa panya moja moja. Tafadhali tusilete moto tuchome store yote, granary yote ifanye nini? Sijui granary kwa Kiswahili ni nini?
Karakana.
Dogala.
Haya, hiyo gala tusichome gala yote ifanye nini? Ichomeke, lakini tutafute njia mwafaka ya kutupa panya hivi, alafu tuone sawa panya iliingia tusibe hii. Na panya iliingia tukifuata njia ambayo ndugu yetu amesema kwamba tuwe na utaratibu. Lakini utaratibu mahali tumefika sasa, zile scenario tunazo saa hizi kwa barabara ni mbaya. Na nisema haraka sana, kuna scenario tatu ambayo tuko nazo saa hizi. Scenario ya kwanza ni tukubaliane ya kwamba tuketi ama tusikizane vile tutafanya mambo na tuanze kuyafanya. Scenario ya pili ni tuseme ya kwamba tuachie utawala huko sasa. Na utawala huko, utawala tukiwaachia peke yao, kile watafanya ni kwamba watatumia vile vitengo wanazo kufanya nini? Kuhakikisha kuna amani. Na hiyo vitengo wakijaribu, hii haifanyi. Sababu hiyo vitengo walipojaribu kufanya kwa nguvu, ndio ilifanyika mamlaka ya parliament ikatolewa. Sababu hakuna huyo, hawa wa Kenya watanyamaza sababu wanaambua kwa lazima. Hiyo lazima haiwezekani. Mahali tuko tukubaliane ya kwamba hiyo scenario ya lazima hiyo tuachane nayo. Lakini scenario ya kushauriana na kukubaliana ndio itafanya kazi.
Nafikiri umezungumza kwamba tukilazimisha haitowezekana na mazungumzo ndio swala hili.
Haita.
Lakini pia vile vile ukatoa mifano kwamba palikuwa kuna ripoti nyingi tu ambazo zimeweza kufanyiwa kazi. Najua hapo watu wanakaa wanafanya hivi, pesa ya Mkenya inatumika katika vile vikao, lakini ni kama umekiri kwamba ripoti zote zile kama zingefanyiwa kazi, kimtazamo wako tusingekuwa mahali tulipo. Na ndio swala ambalo wanaoandamana ukihoji wanakuambia hata sisi tukienda tukikaa, tuna uhakika gani kwamba yatakayozungumzwa yatafanyiwa kazi? Na sisi tulianza kwa amani, laiti kama wangetusikiliza mapema wale wahusika, labda pengine kuanzia pale bungeni wakasema hebu tutulieni kidogo, hebu tuangalie mswada wa fedha kwa umakini wa mwaka 2024 tupige, labda tusingefika mahali tumefika. Lakini wanaamini kwamba nguvu zao hazikuweza kuheshimiwa, sauti zao ziweza kupuziliwa mbali, majibu waliopewa ni majibu ya kuonyesha kwamba wao labda wana umuhimu katika taifa letu la Kenya, na hiyo iliwafanya kwamba wakawa na ile hasira ya kwamba lazima sasa hivi tuambie hili lazima libadilike kwa njia ya amani. Hapo pana mahali palienda makosa. Kwa mahali ambapo upo Odanga Pesa, na kwa historia mweza kuzungumziwa hivi sasa, kipi kitafanyika? Kwa sababu kuna ile hali ya kwamba mmoja anasubiri watu wasiende barabarani, na kuna mmoja anasema kwamba tusipoenda barabarani haya nayo atanyamaziwa.
Maybe ningependa kukosoa kidogo Rashid, kwamba vijana walileta yale matakwa, na pia lazima tukubali kwamba rais akaonyesha nia ya kwamba kuna yale kadhaa tumeona ashafanya.
Naam.
Kwa hivyo kama ni ile watu wanaulizana kweli yatafanyika ama hatayafanyika, lazima tuangalie kwamba kuna yale mambo kadhaa yashafanywa. Mfano, swala ambalo walianza nalo ilikuwa ni finance bill, na kweli kufikia sasa finance bill ishatupiliwa mbali. Swala la pili wakasema kuna mawaziri ambao ni wafisadi. Tukaona kweli rais hakubadilisha, alituma cabinet yote nyumbani.
Ndio maana Odanga tumesema laiti wale wahusika ambao ni bunge.
So
Kumbuka mambo ya mswada wa fedha tuliyakuta yanazungumziwa Ikulu. Lakini wananchi mara kwanza wakizungumza walikuwa wanawashauri viongozi wao wa bunge kwamba ukija huko wakati mnaupiga msasa, haya yapeni kipaumbele. Laiti tungesikiza sauti hizo mapema na wabunge na wakasema kwamba kweli hebu tukae tuchambue tufanye hivi bila kuangalia miegemeo ya kisiasa, miegemeo ya kieneo, labda tusingejikuta mahali ambapo tupo kwa hivi sasa.
Na kupata sana, that's why nilipoanza nilikwambia kwamba nashukuru vijana sana kwa kujitokeza.
Naam.
Manake kuna mfumo ambao tumemaliza Kenya, mfumo ambao ulikuwa watu wanasema Wakenya husahau haraka katika kutenda kazi.
Naam.
Watu wanaleta sheria, Wakenya wanapiga kelele siku moja, siku mbili, siku ya tatu washasahau, mambo inaendelea kawaida. Lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba hutaongoza hii nchi kama husikizi wananchi. Lazima utende yale ambayo matakwa wananchi wanataka. Kwa hivyo swala ambalo mimi naona la muhimu hapa ambalo tunafaa tuangalie, tuko na vijana ambao wameleta matakwa ambayo yananihusu mimi, yanahusu wewe, yanahusu kila mtu aliye serikalini, asiye serikalini. Tuko na rais ambaye ameonyesha nia na kuna yale kadhaa amefanya. Swali ni je, kuna yale matakwa ambayo vijana wanasema hayajatekelezwa, tutayatekeleza vipi?
Naam.
Na mimi ningependa kusema na kwa njia gani?
Na kwa njia gani?
Na Sheikh amesema lazima tutofautishe, kuna yale ya kufanya sasa, kuna yale ya kufanya kesho, kuna yale yanapewa muda. Na tujieleze kwamba hii nchi ni yetu, na mimi napenda mada ya leo, Kenya yetu.
Naam.
Tusisuluhishe kina kwamba tupoteze nchi. Kwa hivyo lazima tuwe na tutumie busara kidogo, kwamba kuna wale wanasema lazima waende katika barabara kwa sababu hawaamini yale ambayo wanasema yatatekelezwa.
Naam.
Kuna wale ambao sasa serikali inasema jameni, mlileta mambo 10, tushatekeleza 4, si mtupe muda tutekeleze yale ambayo.
Keleza ya mengine.
Na nadhani sisi penye tuko lazima tuombe vijana pia. Si vibaya kufanya protest zile peaceful, lazima, lakini tujiulize end product ya zile peaceful protest ni gani? Kwa sababu kuna watu pia wameingilia zile protest ambapo unaona sasa saa hii mali inaharibiwa. Lazima unaona vijana kuna wengine wamekufa. Tujiulize iwapo yule kijana amekufa jana, yeye angekuwa rais wa kesho, kutenda yale mambo ya kesho yenye Sheikh amesema haezi fanywa sasa, yatafanya kesho, kama kwamba yule aliyekufa ndiye angekuwa mkubwa siku moja. Kwa hivyo lazima pia vile mkubwa amesema tujiulize yale tunafanya mwisho wake ni upi, kwa sababu tumeleta matakwa ambayo kila mtu anakubali yako na haki.
Hakuna mtu anapinga matakwa.
Tuko na rais, hakuna mtu anapinga matakwa.
Naam.
Tuko na rais ambaye ameanza kutekeleza matakwa. Huenda tusifurahia na ile pesi anatengeneza yale matakwa, lakini tukubali kwamba ameonyesha nia, ametuma cabinet nyumbani, ametuma hiyo finance bill, ameleta austerity measures.
Nia.
Njia tu ya kusuluhisha, na lazima tuzungumuze. Hatuwezi zungumuza kwa barabara kila siku.
Kuna shida mahali,
Wanipata Rashid? Na niseme pia lazima sisi wale tuko hapa, wale tuko kila mahali, lazima tuwe na nia.
Naam.
Hii nchi sio ya rais, hii nchi si ya vijana peke yake, ni nchi yetu sisi sote.
Naona kama Sheikh kuchangia kitu.
Kwa kumaliza tu, dakika moja tu, kwa kumaliza tu, natumai ungeniuliza vijana wana matakwa sawa, rais ana nia.
Naam, naam, naam. Aha.
Mimi ningependa kuomba vijana tupatie rais nafasi, tuone hii muda fulani, tuone hii cabinet yenye ametuma nyumbani, tuone wale majina ambaye ataleta, tuone ni njia gani zitatumika kuchukua wale watu, tuangalie zile credibility yao.
Tumpe muda fulani.
Isipoenda na vile wao wanataka, basi wakirudi tutasema kweli rais hakutenda vile wanataka.
Kwa hiyo Odanga Pesa, unasema kwamba sasa hivi Gen Z wangekuwa tu wametoa muda kwamba sisi tutaweza kukupa muda rais kwa muda fulani, basi ni mwezi, ni miezi miwili, panga serikali yako.
Ya, kwa hivyo
Baada ya kile ambacho utafanya, ndio sisi tukija tukiona kama itakuwa tumeridhishwa nacho tutakwambia sawa, kama itakuwa hatujaridhishwa nacho tutarudi tena kwa njia zile za kikatiba tuseme kwamba haistahili.
ndio maisha huwa hivyo.
Kimtazamo wako?
That's why, kwa sababu waniuliza swali, wanipa muda ni kujibu, ndio uniulize swali.
Naam. Naam.
Huwezi kuwa wauliza swali kila muda na una expect ni kujibu. Kwa hivyo mimi natumai tupe rais muda kidogo.
lakini kuna shida.
Wameuliza wasubiri majibu.
Sababu nasema tumpe muda kidogo, hata kuna shida. That's why rais amefungua mwanya akasema kujeni tuongee. Kuna wale anasema hatutaki tuongee, akaenda kwa space. Kuna wale wanasema ikawa infiltrated. Swali ni ambalo nauliza swali muhimu. Hii nchi ni yetu sisi sote. Kwa hivyo tukitafuta suluhisho, tutafute tukijua kikiwaka kitapata mimi, kitapata wewe.
Naam. Na bila shaka Odanga Pesa ametumia, anasema kwamba anayeulizwa maswali lazima apewe muda wa kujibu. Kwa hiyo tumemuuliza maswali mengi rais, tumpeni muda ajibu. Kama majibu hayajaturidhisha tumwambie tena kile ambacho tunataka. Lakini umesema kwamba kuna kazi, wakati Odanga anajieleza kwa anasema kwamba kuna mtihani.
Bila shaka kitu kimoja, Rashid, ambacho kinajitokeza katika shinikizo hizi zote, kinyume na suala lako namna ulivyouliza kwamba ama namna ulivyosema kwamba kama haingekuwa ule mswada wa finance hatungefika hapa kwa sababu wabunge hawakuwasikia watu.
Naam.
Lakini kitu ambacho kinajitokeza, Rashid, ni kwamba haya yaliyoko, machungu walionayo wa Kenya ni zaidi ya mswada ulikuwa ni zaidi ya mswada ule wa finance. Ni kwamba kuna yale ambayo tunaita underlying issues, kuna mambo ambayo yamekuweko, lakini huu mswada umekuwa vile ninavyoangalia kwa kimaoni kivyangu ni kwamba huu mswada umekuwa ni trigger, umekuwa ni sababu ya uchocheo wa mambo kutoka.
Chocheo tu.
Yani kwa sababu nafikiri to be fair kwa serikali ya Rais Ruto ni kwamba hii serikali ni changa zaidi na kuiambia kwamba imechangia matatizo mengi ambayo Wakenya wako nayo, nafikiri haitakuwa very fair kwa sababu miaka miwili si rahisi ku yardstick ya kuangalia ufanisi. Lakini kikubwa ni kwamba Wakenya wamekuwa na changamoto zaidi na wamekuwa na underlying issues, mambo ambayo yamekuwa yakibebwa kutoka hapo awali na wengi katika hao Gen Z kwa mfano ambao tunazungumzia kwa sasa, labda wakati wa Agenda 4 ambayo amezungumzia Reverend hapa, wengine walikuwa ni wadogo, wengine hata hawaelewi ilikuwa kitu gani. Na ni kama tunajirudia pale pale katika mambo yale, kwa sababu yale ambayo yaliorodheshwa na yaliwekwa kwamba yawekwe ili kusitokee tena yale ambayo yametokea, naona yalipuuzwa hapo baadaye kama alivyosema. Kwa hivyo hile historia ina mkondo kama wa kujirudia, kuna kitu kama historia ya kujirudia. Kwa hivyo kitu ambacho kiko sasa ni kwamba hizi underlying issues, kwa mfano jambo kama la ambalo tumelizungumzia kwa muda mrefu sana, jambo kama corruption, hili jambo la ufisadi, tunaangalia kwamba limekita mizizi na tukimzungumzia rais kwa kumuuliza maswali mengi, yeye atafuta mawaziri hapa na pale, lakini je, hii ndio itakuwa imetusaidia katika kujiondoa katika janga hili la ufisadi? Bila shaka Haiwezekani, haitakuwa ni suluhisho yeye kufuta wawili watatu kwamba hivi tumekuwa tumemaliza ufisadi. Ufisadi umekita mizizi mpaka kule chini. Tuna ufisadi hospitalini, tuna ufisadi kila sehemu, nyanja zote tuna ufisadi. Kwa hivyo kitu ambacho kiko ni kwamba lazima tuanze kuangalia ni mikakati gani ambayo tunaweza tukaweka. Na nashukuru sana shinikizo ni si jambo ambalo tunaweza kusema kwamba kwa sasa Gen Z wamekwenda barabarani kisha kibakia kimemalizikia pale. Lazima kuwe na shinikizo kila wakati ili kuwazindua wale ambao wako katika mamlaka kila wakati waweze kujua kwamba wawe na uwajibikaji, kile ambacho wao wanafanya kuwafanyia wananchi wajue kwamba wanaweza wakaulizwa wakati wote. Kwa hivyo zile shinikizo ziendelee, lakini rais apewe nafasi ya kuweza kutekeleza yale ambayo yeye atatekeleza, halafu tuangalie kule chini katika mizizi ili tuanze kuzikata katika shina pahala ambapo ziko.
Tutakuja uweze kuzungumza baada ya muda usio kwa muda, tutachukua mapumziko mafupi, lakini kwa muktasari tu Sheikh Abu Hamza hapa anasema kwamba shinikizo ziendelee zinapokuwa zinahitajika, maana ndio itakuwa kama mbezi zinaamsha wale ambao wamechukua majukumu, wakati endapo taifa litaona kwamba wamelala, basi wao wakiamshwa na kuweza kushughulikia. Na pia vile vile nafikiri kitu ambacho kiko wazi amekizungumza ni kwamba ifike muda tujue kwamba wale ambao wako madarakani wamewekwa madarakani kutumikia wale walioweka madarakani, lakini sio kuwabeza na kutowatendea haki. Ikifika hapo basi pia vile vile shinikizo zinazidi kuongezeka hapa nchini Kenya. Tunarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.